KASACO TV, we make it happen.
Ni yule yule Ushi Gang Ushi Butterfly and ATZ. Siku hizi wanaita Mr Timberland, au sio? Tunaposema kwamba tunamaanisha, ila sema nini, tutaelewana tu. Leo hii hapa mtaani hapa, au sio? Nimekuletea moja kati ya mastaa wanaofanya vizuri sana kwenye hapa kwenye kompyuta, yani manake DJ, au sio? Moja kati ya ma DJ wanaokimbiza sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ila sema nini? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mmoja wa kwanza sana kujipatia katika update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila sema nini? Nikuunganishe tu na bosi wangu Kashindi Chile Sangani, au sio, Baba Feza, mmiliki wa kampuni ya KTS. Hii hapa ni special kwa ajili ya wale ambao wapo Marekani, au sio? Ukishajipatia W2 yako, fika ofisi zetu za KTS, chukua namba hizo hapo, piga simu kama upo mbali utapewa maelekezo yote, au sio? KTS inathamini kile ambacho unachokitaka. Ukishapata W2 yako kwa ajili ya kujipatia tax return, au sio? Hii hapa special kwa ajili ya wale ambao wapo Marekani. Leo hii hapa niko na exclusive na mtu mbadi sana kwa upande wangu. Kwa hiyo kama utamchukulia choko basi waone sisi tunamzingatia. Eh bana, mambo vipi?
Mambo fresh, niko poa kabisa.
Uko poa? Kama kaa.
Unyama mwingi.
Tumekutana tena babu.
Tumekutana baba.
Au sio?
Hiyo haina mbambamba.
Okay, anyway, sawa, watazamaji wa KASACO TV wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibra. Ya, mimi naitwa Ibra. Kwa kunifahamu zaidi naweza nikajitambulisha, mimi kazi yangu ni UDJ. Ya, ni UDJ afu tena pia nimemiliki vyombo vya mziki.
Au sio? Hebu kula kwanza hii hapa nzito babu. I say kwa yule ambaye labda akujui wewe udj wako, sawa? Wewe ni moja kati ya madj wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Huu DJ ulianza tokea lini?
UDJ wenyewe una kitu kama mwaka na nusu hivi.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu hivi. Nipo kwenye kazi hiyo ya DJ hapa kambini kwetu Nyarugusu. Ya
Hivi katika kazi yenu ya udj ambayo mnaoifanya, hivi huaga ni vitu gani huaga sometimes mnavizingatia sana kabla mjaanza kufanya kazi yenu ya udj?
kazi yenyewe kwenye UDJ kinachotakiwa kwanza vyombo viwe salama kabisa. Ya, vyombo viwe salama, utoke unapotoka unaingia ofisini ujue kwamba huko ofisini nako kwenda kila kitu kiko sawa kwenye upande wa vyombo. Ya, kuna kitu kama mixer, kompyuta, haswa sana sana generator.
Generator.
Inatakiwa iwe sawa kabisa, ndio kitu ambacho kitakiliwe kuzingua kitu kama generator ya. Mara
Kwa hiyo cha kuzingatia hapo ni generator.
generator kabisa.
Hivi ishawahi kutokeaga yani ile alafu umekwenda kwenye kazi zako alafu mwisho wa siku generator hiyo hapo nde au sio, alafu mwisho wa siku na generator nyingine.
Ya, hiyo ishawahi kutokea.
Hivi ulifanyaje ilivyotokea kitu kama hicho hapo?
Kama hicho hapo, ina maana ile jina DJ inatakiwa ifanyike hapo, ndo kunaonekana kazi yake sasa. Wewe unaitwa DJ. Ya, kazi yako DJ inatakiwa ifanye kitu kinachozingua, kitu kama generator, yani chombo chochote tu cha kazi yako inatakiwa ukitengeneze kwa hapo hapo bila kumtafuta fundi yoyote. Labda sasa imetokea umekosa vifaa, kuna mafunguo zile wanaita spana kwa Kiswahili cha Tanzania zaidi. Ya, hizo labda ukose funguo za kufungua hiyo generator, unaweza kusema labda hapa ngoja nitafute nipeleke sasa kwa fundi kwa sababu ya kutengeneza zaidi. Lakini inapotokea hapo hapo inatakiwa utengeneze, ndio maana ya jina DJ.
Au sio?
Yeah.
Unajua kuna baadhi ya wale watu wanaoamini na kusema kwamba DJ ni yule tu ambaye anaichekecha kompyuta au sio, magic fingers wale au vipi? Kumbe kuna ma DJ wengine ambao wana vyombo vyao au sio? Mmemiliki vyombo vyenu. Hivi hapa ni vyombo vyako au ni vyombo vya mtu mwingine tu alikupa kazi wewe kama wewe?
Hivi hapa ni vyombo vyangu mimi kama mimi. Ya Ibra kama Ibra, naitwa Ibra na vimeandikwa Ibra, kampuni ya Ibra, vinapatikana nyumbani, masaa yote niko navyo mimi. Ya, kwa hiyo naweza nikasema ni vyombo vyangu mimi.
Hivi katika kazi hii ambayo unakwenda kuifanya wewe kama Ibra DJ au sio? Ni changamoto gani ambazo unazozipitia mpaka sasa?
Ya, changamoto kwa sababu tunafanya kazi sana kwenye masherehe za uzazi. Kwa hiyo pale kuna kuwepo na wanywaji wa pombe, sigara, ya kuna kuja watu, yani watu tofauti tofauti waliojichanganya, ambao hawajajichanganya wafika pale wanajichanganya. Kwa hiyo inakuwa changamoto, unaweza ukaweka mziki wewe ambao umejisikia wewe kama DJ, umeona kwamba huu mziki utawafurahisha watu wote. Alafu akatokea mtu mmoja ambaye ni mlevi akasema bana, huu mziki mimi sijaupenda.
Huu mzee sio, sijaupenda huu.
Wewe huu mziki sio bana, sijaupenda. Kwa hiyo mziki bana, nataka mimi unipigie ngoma hii. Alafu ukiangalia pale kati kwenye ukumbi pale watu wanaocheza mziki ule ulioweka wewe. Sasa kwa ajili ya mtu mmoja huwezi ukatoa ule mziki. Alafu yeye amekuja hivyo, sio hata muziki wa sherehe wala sio chochote, kisa tu kalewa.
Kalewa.
Hizo ndo changamoto, hiyo ndo changamoto hapo ya kwanza tunakutana nayo. Hasa ndo changamoto kubwa sana. Yaani pa kushikana kwenye mashati hapo tunashikana kabisa ndugu yangu.
Au sio?
Ndio hivyo, yaani inakuwa ndio hivyo kabisa.
Ndio. Hivi ishai kutokeaga kitu kama hicho hapo, changamoto kama hiyo hapo kakaja ikatokea au sio? Alafu ikafikia stage mtu ile akachukua mixer akapiga chini, si vitu gani, yani vitu kama hivyo vishai kutokea?
Ya vishawahi kutokea kwa sababu nakumbuka kuna sherehe fulani tuliitwa, ilikuwa ni Ede. Ya Ede tulisha kupiga sherehe fulani pale. Ile tunafanya fanya mambo ya sherehe asubuhi mpaka ufika mida jioni jioni kwenye saa 11. Yule alikuwa ni mtu wa pale lakini alikuwa sio mhusika wa sherehe.
Vunja mixer.
Alikuwa ameshalewa sana. Akuvamia mixer kwa sababu ilikuwa kwenye ulinzi mkubwa. Alichokivamia ni kipaza sauti.
Paza sauti.
Ambacho anaita kwa Kiswahili cha Tanzania zaidi on speaker.
Ah, okay, on speaker.
Yeye ndo alichovamia hiyo hapo. Kwa hiyo akaona hichi hapa bana, akasema hivi, hiyo on speaker hapa mimi haitoki mpaka mmalize mziki kwenye saa 2 usiku. Afu utaratibu wa kambini, unajua kambi sio ya kwetu, sisi sote wakimbizi. Kambi na wenye nao na watu wanaopanga taratibu za kambi. Nikamwambia bana, mziki unaanza kawaida ni saa 1 asubuhi, namaliza saa 12 dakika 30 mwisho. Yeye akadai kwamba bana sisi mziki hapa mpaka saa 2 hapa.
Mpaka saa 2 hapa. Tupige mpaka baadaye sana au vipi?
Kama pigwe mpaka baadaye sana bana. Hiki kipaza sauti hapa akitoki.
Kipaza sauti napita nacho akitoki hapa.
Bana. Sasa hapo ikawa mvutano.
Ikabidi mvutano hapo au sio?
Bana, mimi naomba kipaza sauti, anasema bana akitoki mpaka mziki hapo umalizikie saa 2.
Akitoki hapa.
Kwa ikawa hivyo.
Dai mwanangu, mnapitia changamoto kama zote au sio?
Changamoto nyingi sana. Yeah.
Okay, anyway, sawa, kuna baadhi ya zile faida mnazozipata au sio? Faida zile mnazozipata. Sawa?
Ndio.
Na ugumu ambao mnaopitia ili mradi mpate wateja, kwa sababu nafikiri kwamba vyombo vipo kama vyote, ma DJ wapo kama wote kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? Ni ugumu gani ambao mnaopitia zaidi sana katika swala kama hilo?
Ya kweli changamoto zipo nyingi za kwenye kupata wateja, zipo nyingi sana, na kitu kinachokusababisha upate wateja ni ile kuongea na watu vizuri, kujiona kila mmoja uko sawa sawa naye kwanza kama kakuzidi. Kuongea na watu vizuri tu naweza nikasema hichi ndio kitu kikubwa sana, na kufuatilia pia. Unatakiwa uwe na mawakala kwenye kila village, uwe na madogo fulani bana, dogo vipi huko na village yako hamjazaliwa nini? Tayari au ukipata mishi yoyote tu mimi nistue. Kuna watu kama hao, afu isitoshe unawalipa, unawatoa kidogo, inakuwa kama unyama kama huo.
Unyama kama wote. Okay, anyway, sawa, Ibrah wewe DJ au vipi? Sawa, kwa wale wasiokujua wewe ni mtu wa design gani?
Ya mimi naweza nikasema tu mimi ni mtu aliyejihusisha na mambo tu ya vyombo vya mchiriko. Basi mimi sio mwimbaji wala sio star sana kivile.
Sasa sana kivile upoagi nini? Mambo sio
Mimi huwaga sipoi na huwaga sipandi. Mimi nipo size fulani tu ya kati. Kuna wasanii fulani hivi wapa Bongo. Kuna msanii kama, naweza nikachukulia msanii kama Barnaba.
Barnaba.
Barnaba kuna kipindi fulani alikuwa ameshuka. Diamond akasema bana, ngoja mimi nitoe na wewe nyimbo ili uinuke.
Boost hivyo.
Kuboost fulani hivi. Wakatoa ngoma kweli, lakini ilimboost kama wiki moja tu. Lakini ilivyopita ndani ya miezi miwili jamaa tena kapotea.
Potea tena.
Yaani ina maana yule jamaa kapotea na hajapotea. Ina maana yupo kwenye size fulani hivi. Naweza nikasema tu hivyo.
Au sio?
Wapo na mimi ndo watu kama ndo mimi sasa, watu kama mimi.
Ndio wewe, watu kama wewe au sio? Hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa Ibrah kama Ibrah huwezi ukafanya?
Kitu ambacho sasa nikafanya
Kitu ukiambiwa kwamba fanya, wewe kwa upande wako huwezi ukafanya.
hapo swali gumu, lakini ya sijui ni kujibuje. Yaani kuna vitu vya mtu ambao unaweza kuambiwa fanya na usifanye, vipo vingi. Unaweza kuniambia bwana jihusishe na mambo ya masuala ya madawa madawa, na mimi nakwambia mimi huko siwezi nikafanya. Bwana mtukane fulani, mimi siwezi nikamtukana fulani. Kwa sababu sijui yukoje, sina ugomvi naye. Vitu kama hivyo tu. So,
Kabla hujaenda kazini kwako, sawa, kwenda kufanya kazi yako ya kila siku ambao ni vyombo vyako au vio. Kabla hujakwenda kufanya kazi yako, ni kitu gani kwanza kabla hujaenda unazingatia?
kitu ambacho huwaga nazingatia sana mimi ni kazi kwanza. Kazi, kuna kazi yangu mimi ni muda.
Muda kwanza.
Muda kwanza. Bwana mteja anaponipigia simu bwana nataka saa fulani huo umeshakuwa eneo husika. Mimi hicho kwanza ndio kitu ambacho nazingatia. Pili, baada ya kumaliza kazi mimi huwa naangalia vyombo vyangu kwa je, viko salama?
Salama.
Hapo vikiona viko salama basi ndo moyo ndo unakuwa umetulia, lakini vikiwa bado havipo salama kwa hiyo najiona bado kabisa, kwa sababu hiyo ndo kazi iliyoniweka hapa kambini.
Au sio? DJ Ibrah. Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni moja kati ya ma DJ wanaotusumbua sana hapa mtaani kwetu, au sio? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila sema nini? Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana, na sio mwingine ni Zedon ambaye ananifanya kila every time every day nakuwa naonekana, au sio? Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Ya watazamaji naweza nikamwambia tu kwanza waisapoti kwa umesema TV gani?
Kasaco.
Kasaco TV. Bana, Kasaco TV mimi naikubali sana na naipenda sana. Ya pia kuna wanangu wengi sana kwenye Kasaco TV.
Yeah, kuna wanangu wengi sana. Kwa hiyo unaweza nikasema tu muendelee kuisupport. Watazamaji muendelee kuisupport. Ya kitu kama hicho. Na pia mimi naitwa Ibrah, kazi yangu kama mnavyoiona hapa. Yeah. Alafu naweza nikasema mimi na Kasaco TV tuko kitu kimoja yani.
Asante sana.
Yeah, maana kazi nyingi tushafanya na tunaendelea kufanya, tutazidi kufanya.
Asante sana. Na tutafanya.
Yeah. Tutafanya.
Au vipi? Bwana, kama jinsi nilivyokuambia, wewe hapa ni Ibrah, nikukumbushe ni moja kati ya madj wanasumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu. Usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi ujipatie update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
Kasaco TV, we make it happen.